Kwa jina naitwa CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ni taasisi ambayo imepewa dhamana na serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa jiji la Mbeya, lakini pia na mji wa Mbalizi kwa kuwapatia huduma ya maji na huduma ya usafi wa mazingira ambayo ni tosherevu, lakini pia ambayo inakidhi viwango. Tunapoongelea swala la huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, ili iweze huduma hii kuwepo, ina msingi wake. Na msingi wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ni kuwepo na uhitaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema huduma zote zinazotolewa kwenye jamii na hata zile huduma nyingine zinazotolewa na sekta binafsi, iwe hata ni biashara ambayo inatoa huduma kwa wananchi, msingi wa huduma yoyote ile ni kuwepo uhitaji wa hiyo huduma kwenye jamii. Sasa sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, ambayo huduma yetu ni maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi, tunatambua kwamba huduma hii ili iweze kuwepo ni lazima pawepo watu ambao wanahitaji hiyo huduma. Sasa watu hawa ndo kwenye lugha sasa ya kitaalamu tunasema ni wateja. Kwa hiyo sasa wateja kwa sababu ndo wanaoimirisha huduma yenyewe na ndio wanaofanya huduma hii tunayoitoa iweze kuwepo, watu hawa ni watu wa kuheshimika sana, kwa sababu wasipohudumiwa vizuri wanaweza wakafika mahala wakataka kupata haki yao ya msingi ya kuhudumiwa vizuri, kwa sababu ili huduma yetu iweze kuwepo wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanahudumiwa vizuri na huduma inatolewa kwa uendelevu. Ni kutokana na msingi huo kwamba wateja ndio wanaoimirisha huduma tunazozitoa kwenye jamii, ndiyo maana kila mwaka tunakuwa na wiki maalum ya kuhakikisha kwamba tunaenzi na kuthamini uwepo wa wateja hawa ambao wanatumia huduma zetu. Sasa kwa mwaka huu wa 2024 kuanzia tarehe 7 ya mwezi huu mpaka tarehe 11 tunaanza maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja. Lengo likiwa ni lile lile la kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawatambua, tunawaenzi, lakini tunazidi kushirikiana nao ili kuweza kukuza mahusiano haya yaliyopo kati ya huduma na anayepokea huduma, ili mwisho wa safari mahusiano haya yawe ya afya na hatimaye huduma tunazozitoa ziweze kuwa ni endelevu, lakini pia huduma zenyewe ziweze kukidhi matakwa na viwango vinavyotakiwa kwenye huduma inayotolewa. Kwa hiyo kupitia maadhimisho ya wiki hii ya huduma kwa mteja, tuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyafanya ili kuhakikisha kwamba tunaenzi huduma tunayoitoa, lakini pia tunaenzi nafasi ya wateja wetu katika kupokea huduma ambayo tunaitoa. Na mambo ambayo tunaenda kuyafanya kupitia wiki ya huduma kwa mteja ni kama ifuatavyo. La kwanza, tunaenda kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi ya kutekeleza miradi ya maji ambayo inalenga kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji mengi zaidi ili kuweza kukidhi kiu ya wateja wetu walionayo. Kwa sasa hivi wateja wetu mahitaji yao ya maji kwa siku ni lita milioni 90. Uwezo wetu kwa sasa ni lita milioni 72.5 kwa siku. Kwa hiyo tunatambua kwamba baada hatujakidhi mahitaji ya wateja wetu kwa maana ya kuwa na maji tosherevu ambaye yanaendana na mahitaji yao.
Na kwenye hili ni swala la msingi sana, kwa sababu moja ya huduma nzuri kwa mteja ni kuhakikisha kwamba huyo mteja wako anapata bidhaa anayohitaji kwanza kwa wakati, lakini hiyo bidhaa iweze kuwa tosherevu, lakini pia hiyo bidhaa iweze kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji yake na matarajio yake. Na ndio maana katika wiki hili la huduma kwa mteja tunaenda kusisitiza zaidi kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ili tuhakikishe kwamba sasa tunakuwa na maji na bidhaa tosherevu ya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata kile wanachokistahili. Tunayo miradi mbalimbali tunayoitekeleza sasa hivi ambayo inalenga kuhakikisha kwamba bidhaa yetu inakuwa tosherevu, na miradi hiyo kwa mwaka huu tunaenda na miradi takriban mitatu. Tuna mradi wa maji wa mto Halinji. Mradi huu tayari tumeshampata mkandarasi na hivi karibuni mkandarasi ataanza kutekeleza mradi huu. Mradi huu unaenda kuzalisha lita milioni 2 kwa siku na hivyo kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji. Lakini pia tunatekeleza mradi mwingine wa mto Simba. Mradi huu unaenda kuzalisha lita milioni 1 kwa siku na wenyewe unaenda kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji. Lakini tunao pia mradi mwingine wa kimkakati, mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira. Mradi huu tunaoita wa kimkakati kwa sababu ukikamilika unaenda kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa lita milioni 70 kwa siku. Na tukimaliza mradi huu tunaenda kuwa sasa na bidhaa ambayo ni tosherevu, bidhaa ambayo sasa inaenda kutuongezea uwezo wa kuhudumia wateja wetu kwa mahitaji ya sasa, lakini pia kwa miaka 20 ijayo. Lakini jambo lingine ambalo tunaenda kulifanya pia ni kuhakikisha kwamba tunaongeza miundombinu yetu ya kuzalisha maji, lakini pia na kuyasambaza hayo maji ili kuhakikisha kwamba bidhaa hii inawafikia wananchi karibu na makazi yao. Kama tunavyotambua, moja ya sifa ya huduma bora kwa mwananchi ni kuhakikisha kwamba yule mwananchi unayemhudumia anaipata bidhaa yako karibu na makazi yake anapoishi. Yaani pasiwepo na ukiritimba wa kuitafuta hiyo bidhaa au huduma. Akitoka tu nje ya nyumba yake, hata ndani ya nyumba yake, aweze kuhakikisha kwamba hiyo bidhaa na huduma anaipata kikamilifu. Kwa hiyo kupitia pia wiki hii ya huduma kwa mteja, tunaenda kuongeza kasi pia ya kujenga miundombinu ya kusambaza maji ili kuhakikisha kwamba maji haya yanawafikia wananchi karibu na makazi yao, jambo ambalo litawafanya wapate huduma vizuri zaidi bila kuwa na gharama nyingine ya kupoteza muda. Lakini pia itawasaidia hata na wale wanaotaka kujiunga sasa kwenye huduma kuhakikisha kwamba wanajiunga kwenye huduma kwa bei ambayo ni nafuu. Lakini kingine ambacho tunaenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wateja wetu ili waweze kutambua shughuli zinazofanywa na mamlaka yao, lakini pia watambue mipango ambayo ipo inayotekelezwa na inayoenda kutekelezwa huko mbeleni inayolenga kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Kwa kufanya hivyo, tunajua kwamba wateja wetu sasa na sisi wenyewe watoa huduma tutakuwa tunaongea lugha moja, lakini na wenyewe pale ambapo huduma yetu haijakuwa tosherevu watakuwa na matumaini kwamba mamlaka yao ipo kazini na serikali ipo kazini ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma iliyotukuka. Lakini lingine ambayo tunaenda kulifanya, tunaenda sasa kuendeleza hiyo hali ya kutoa elimu ili wateja wetu pia watambue haki zao, lakini pia watambue na wajibu wao. Katika swala zima la kutoa na kupokea huduma, mtoa huduma ana wajibu wake, lakini pia ana haki zake, lakini pia na mteja anayepokea hiyo huduma ana wajibu wake, lakini pia ana haki zake. Sasa ili kujenga utengamano ulio mzuri, mtoa huduma na mpokea huduma lazima wote waongee lugha moja, wajue hizo haki zao, wajue pia na wajibu wao.
Lakini kingine ambacho tunakuja nacho sasa kupitia hii wiki ya huduma kwa mteja ni kutoa ofa au upendeleo fulani kwenye kipindi hicho kwa wateja wetu. Na ofa ambayo tunakuja nayo ni kwa wale wateja ambao wamesitishiwa huduma ya maji kwa muda mrefu, wana madeni, wanadaiwa na taasisi. Kupitia wiki ya huduma kwa mteja wajiandae, tunakuja na ofa sasa kwamba mtu kama unadaiwa deni unaweza ukalipa hilo nusu deni alafu ukarudishiwa huduma ya maji bila kulipa tozo ya kurejesha huduma hiyo. Kwa hiyo ni waombe wananchi ambao wapo kwenye eneo letu la huduma watambue kwamba hiyo ofa ipo na inaanza tarehe 1 mwezi huu na itaendelea mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni waombe wananchi wachangamkie fursa hiyo, hususan wale ambao wana huduma kwa sababu ya kulimbikiza madeni, waje warejeshe huduma kwa kulipa hiyo nusu deni, watarejeshewa huduma vizuri tu, alafu wataweza pia kuendelea kulipa madeni mengine taratibu. Lakini kingine ambacho sasa tunaenda kukisisitiza pia kupitia wiki ya huduma kwa mteja, tunajua kwamba huduma bora pia ni huduma ile ambayo inatolewa kwa mteja kwa kuzingatia heshima na utu wa yule anayepokea huduma. Kwa hiyo kupitia pia wiki ya huduma kwa mteja, pamoja kwamba hili zoezi tumeshalianza, lakini kupitia wiki hii pia tutaliongezea nguvu. Tutapita mtaa kwa mtaa ili kupata maoni ya wateja wetu juu ya namna wanavyopokea huduma yetu, lakini kupokea ushauri, kupokea kero kama zipo za kihuduma, ili tuhakikishe kwamba hizo kero na zenyewe tunazitafutia ufumbuzi. Tunafanya hivyo kwa kutambua kwamba huduma hii ya maji safi na usafi wa mazingira tunaitoa kwa mwanadamu, na mwanadamu kama tunavyotambua ana heshima yake, ana hadhi yake. Kwa hiyo unapokuwa unamhudumia lazima umhudumie kwa kuzingatia misingi hiyo ya utu, lakini pia misingi ya heshima ya binadamu. Kwa hiyo tutapita huko tupate huo ushauri, tupokee kero, lakini pia tupate maoni yao ya namna wanavyofikiri tuwahudumie namna gani vizuri zaidi, lengo likiwa ni lile lile la kuhakikisha kwamba tunaendana pia na kauli mbiu ya wiki ya huduma kwa mteja ambayo inasema huduma bora kila wakati.